Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.
Unajibu. Unajibu. Nasi leo tunakuita Baba, ututazame na uso wako, ukawagange waliokata tamaa, maana wewe ni mwaminifu. Nami leo nimekuita Baba, usitupite uso wako, ukawagange waliokata tamaa, maana wewe unajibu. Oh Bwana, unajibu. Unajibu. Oh, unajibu. Ndio Bwana. Wewe Mungu unajibu maombi Bwana. Unajibu maombi Bwana. Unajibu Bwana. Unajibu Bwana. Twakuamini Bwana. Twakuamini Bwana. Oh, unajibu. Ndio Bwana. Unajibu. Unajibu. Ezekieli alipougua, alikuomba na ukamsikia, ukamjibu mahitaji yake, maana wewe ni mwaminifu. Nasi leo tumekuita Baba, usitupite uso wako, ukatutibu tuliokata tamaa, maana wewe unajibu. Ndio Bwana, waabudu tu katika roho na kweli. Kuna wingu la Roho Mtakatifu mahali hapa, unajibu maombi. Twakuamini Bwana, twakuamini Bwana. Oh, unajibu. Ndio Bwana, naona mbingu zimefunguka Bwana. Oh, unajibu. Twakuamini Bwana, twakuamini Bwana. Oh, unajibu. Waamini tu Bwana, kuna nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa. Unajibu Bwana, uchelewi Bwana. Unajibu Bwana. Twakuamini Bwana. Twakuamini Bwana. Twakuamini Bwana. Wewe ni Mungu unayejibu maombi Bwana. Twakuamini Mungu wetu. Twakuamini Mungu wetu. Twakuamini Bwana. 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 Unayejibu ni wewe. Unayejibu ni wewe. Unayejibu ni wewe Bwana. Tunaliadhimisha jina lako. Tunaliadhimisha jina lako. Unajibu Bwana. Unajibu Bwana.
Nakushukuru Bwana, asante kwa neema yako na nguvu zako. Asante kwa uaminifu wako. Asante maana popote hapo leo ukaonekana kututunza na kutufunika. Asante kwa utukufu wako maana unadumu kuwa mwema. Katika jina la Yesu Baba tunaomba na kuamini. Amen. Naomba uketi kwenye uwepo wa nguvu za Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe tena. Leo ni siku yetu ya pili ya somo linalosema Wainua mashujaa wa imani waliolala. Na kwa jana tuliangalia vitu ambavyo mashujaa wa imani vinaashiria kama tabia yao. Tukaangalia tabia, sijui jana tuliishia tabia ipi? Kama unakumbuka tuliishia tabia ya ngapi? Ili tuweze kusimama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Nisaidie tu kumsalimia jirani yako. Unajua kuna marafiki nimewaona wapya. Nisaidie tu kumpa mkono. Asante sana. Najua hata yule ambaye nilikuwa sijamsalimia jana leo nimemsalimia. Tuliishia kwenye tabia ya ipi? Hebu naomba usome. Tuliishia tabia gani jana? Tulisema? Oh, sisikilizwe kumbe. Tulisema? Nikasoma mstari wa ngapi? Nasoma sura ipi na mstari upi? Sawa, leo tunaendelea. Naomba uandike kabisa vizuri. Kuna saa nitakuja kukuomba niziandike, maana nazo ziangalia hapa pengine hazijakaa sawa sana. Shujaa wa imani anaweza kusimamia mpaka jambo litokee. Shujaa wa imani anasimama na jambo mpaka litokee. Ndio anasema mstari wa 6 wa kitabu cha Isaya, anasema enyi wenye kumkumbusha Bwana, msiwe na kimya, wala msimwache akae kimya mpaka atakapofanya imara Yerusalemu na kufanya kuwa sifa duniani. Na nataka niseme kitu kimoja hivi kwamba sifa kubwa au tabia kubwa ya shujaa wa imani ni kusimama na jambo hata kama watu wote wamesema haiwezekani. Siku moja nilifurahi sana. Kuna jambo mimi nilikuwa nahangaika nalo sana kuliombea. Nimetoa sadaka zote unazojua wewe. Sadaka, taja sadaka tunazotoaga kwenye kule tunakoenda, sasa taja moja. Jamani, hatujaenda hata kwenye maombi popote. Sadaka ipi taja? Moja. Hiyo ni za hapa bwana. Taja sadaka tunazotoaga kule tukienda. Moja. Kwenye huko tunakoendaga kwenye kuombewa, kwenye maombi. Haujawahi kwenda? Leo kila mtu atasema ile bomba sijawahi kwenda. Moja. Taja. Amesema ukombozi. Sadaka nyingine? Sadaka ya kuvuka nyingine. Sadaka ya kufunguliwa nyingine. Sadaka ya kujimaliza. Haleluya. Ipo kabisa. Tena kwenye TV yule jamaa anatoa. Mimi nimetoa sadaka ya kujimaliza. Yaani maana yake unayo 60,000 unatoa hiyo hiyo. Hauna hata nauli ya kwenda popote. Yaani hiyo umejimaliza. Sadaka ya kujimaliza ni ile sadaka ya Ibrahim na Isaka. Amemaliza, hana kitu kingine tena anakaa. Si tunajua sadaka ya kujimaliza? Yaani mimi nimetoa. Tena sina siku nyingi nimetoa, nikatoa gari ambalo nilikuwa kweli nalipenda, tena nikaongea na familia wakaniambia peleka. Nikapeleka gari ambayo nilitengeneza kama gari la kijana, zuri na kila kitu, mziki mnene, ama piano za kutosha, nikapeana. Hiyo ilikuwa sadaka ya kujimaliza. Sadaka nyingine, sadaka ya wakfu. Sadaka nyingine, Sadaka nyingine, sadaka ya achana na hiyo. Sadaka ya nadhiri, si ndio? Sadaka ya nini? Sadaka ya miguuni kwa mitume, sadaka ya kinabii.
Sadaka ambazo zinawekwa kwenye miguu tu ya manabii. Wako watu wametoa sadaka hapa mpaka yani hata wanakataa tu kusema. Lakini yaani watu wa Tanzania ni waongo sana. Inapofikia mahali pa kusema ukweli hamsemi. Lakini nikakutana na mtu mmoja, nitatoa shuhuda za watu wawili. Yule mama akamwambia mume wake, mume wangu, najua umeamua kufuata dunia vizuri na umeamua umeenda, lakini kwambia kitu, nimeapa kwa jina la Yesu, hata itokee umekunywa mpaka umefia kwenye pombe, ikibaki dakika moja utaenda mbinguni, hautoenda jehanamu hata siku moja. Yaani hata kwa kusukumiwa tu mbinguni utaingia. Yaani ile ni imani kwamba hata akinywa alewe afanyeje basi. Mimi niliwahi kuwa na rafiki zangu Shindikanani, wanalewa to the extent, tena anakunywa mpaka anasahau nyumbani. Yaani anakunywa mpaka anapitiliza kwake, anaulizia hapo wakina nani? Asipoambiwa ni kwako anapitiliza. Yaani anakunywa pombe mpaka sio pombe anakunywa inamnywa. Nikanunua siku moja pombe nikampa, nikamwambia kunywa. Sasa kwani ununulia leo? Nikamwambia kunywa ni hela yangu. Kunywa, bana wewe utakuwa na majaribu. Nakwambia kunywa si ni hela yangu. Wewe mchungaji umeharibikiwa. Kunywa. Na siku ninaenda mtaa na hakikisha nimekula hivi, kwa hiyo hata huoni kile kitu ya watu. Wala kwa hata ukipiga picha ta, mimi naambia mimi navaga kola kila siku. Hii sasa sijatokeza hata hivi. Yaani akanywa. Aliendesha malori na mateksi. Akaja akaniambia sio umeliekea kwenye ile pombe, sio hiyo speed nilienda. Maana mtu mkubwa aharishi, mtu mkubwa anaendesha. Mtoto ndio anaharisha. Mtu mkubwa anahaa. Alihaa. Akaacha pombe kabisa complete. Mwingine nikamkuta yuko Arosto, yaani hajiezi. Hajiezi. Nikamwambia sasa jamaa, mbona basi niko vibaya? Una shida nini sigara? Nikamwambia chukua. Unavuta ngapi? Asi yoyote tu. Nikamwambia sema yoyote ndio kitu gani? Ilikuwa inauzwa 100 100. Siku hizi sijaenda kununua, sijaenda kuangalia muda mrefu bei ya sigara. Wana unauza kisirisiri bei gani? 150. 200. Biston Biston 100. Spoti 200. Sasa jua kila kitu kitakusaidia. Nikamnunulia, sio zile nyota za 50 50, zile zinatoa zamani sina mpenzi. Ya, yes. Nikampea. Amevuta yule jamaa kwanza siku hiyo akakohoa vya kutosha. Jana niliongea na mtu akaja akanihadisia mashostiko wake na marafiki. Nikaambia mimi nikaenda kwa Mungu nikaambia Mungu, kama kaskazini na mashariki kulivyo mbali, kusini na kaskazini. Akaniambia si dereva wetu bwana hana kazi. Hana kazi. Hizo ni wamesababishwa na kukawia kwa Isaka, wakaenda kwa nani? Kwa Ibrahim. Kwa Ishmael. Kwa hiyo lazima ujue Isaka ijapokuwa atachelewa lakini atakuja. Ndio nikasema sasa hivi chukua muda wa kuivika ndoto yako mavazi, maono yako mavazi, hata kama hakuna, usiingie kwa watakao kuwa hawaamini. Kuchelewa kwa Isaka matokeo yake ni Ishmaeli. Ili uwe na msimamo, ijapo umechelewa itatimia. Iandike jozi, ijapo imechelewa itatimia. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kanisa la washindi, haleluya. Mnanielewa au usingizi umekuwa mkubwa leo? Wangapi wananielewa? Isaka akichelewa utaenda kwa Ishmaeli. Kwa jambo la kwanza nilisema nini? Fanyaje? Amini ukuu. Jambo la pili, aliyekusaidia ya jana ndio Mungu atakayekusaidia leo. Sawa? Jambo la tatu, Usiwe na haraka, vumilia. Waswahili wamesema mvumilivu hula. Tafuta wale watu ambao wamesimama kwa uaminifu, hawajasogea, wanakujaga kupata vitu vizuri kwa uaminifu. Hata kama una miaka 50 hujaolewa, kikongwe atapata kikongwe mwenzake. Yeah, leo nakusikia kidogo mzee baba. Yeah, utapata tu na wewe wa miaka 50 ambaye Yesu alimchelewesha. Na kwa nini wewe uchelewe kama sio Mungu ana makusudi? Kwa nini shetani asiwakamate wengine akamate tu? Siamini. Naamini kwamba Mungu amekuepusha mengi, anajua hayo majaribu yaliyoko kwenye unachokijia huwezi. Kwa hiyo tulia, uko wakati wa Mungu. Uko wakati wa tatizo la kwako unayo haraka. Kwa hiyo ukisubiri mara mbili, ukiona hamna, unaondoka. Subiri. Lazima uhakikishe una subira. Lakini jambo la nne, ili usiingie kwenye matatizo, kuwa mtu wa maombi sana. Yaani usiwe na muda wa kumuuliza mwanadamu. Angalia watu wote walioenda kumuuliza mwanadamu. Kwa mfano umeota usiku, nimeota usiku nakabwa na mama Hosea. Nikaenda kwa mama Joy, mama Joy, usiku nimeota mama Hosea ananikaba ko. Hajakuombea, anamwambia mwenzake, umesikia mtumishi alikuja akaniambia mama Hosea siku hizi anakaba watu usiku. Hajaombea, ameenda kwa Noeli, anakaba usiku. Yaani unakuja kuenea yale maneno, yule mama hajaombewa, imejaa mtaa mzima. Anakuja kuombewa, shetani ameshashtuka, amebadilisha akili. Maneno hivi. Shujaa wa imani ana mahusiano yeye na Mungu basi. Mtu wa tatu hamna. Umeonyeshwa, kuna watu wanaonyeshwa mwaka unaokuja atanunua gari, atajenga, ataoa, atakuja kwenye kanisa na haleluya. Na mimi wamenipiga na hiyo sana. Nikasema, oh, usiku wa jana nimeona watu wanalala madhabahuni wanapiga. Nasema tayari ameshagundua, sasa hatuendi tena madhabahuni, tunaenda nyumbani kwake. Umbea ndio umekufikisha hapo. Umeona, sema asante Bwana kwamba umenionyesha mwaka unaokuja Mungu atanisaidia hili na lile, na mimi naamini kwa hilo litatimia. Tulia litimie, waone majibu. Watu hawataki maneno yako, wanataka majibu ya imani yako. Hawataki unawaambia Yesu atanitendea. Subiri wa akutendee, alafu uje na huyo mtoto uambie ilikuwa daktari amesema, watu wakasema, lakini sasa naitwa mama fulani. Haleluya kwa Mungu kwa leo. Tulia kwenye maombi. Impossible will be possible.
Amen.
Huyo unayeongea naye hana alama, lakini inaweza kuwa ndio shetani wako.
Amen.
Hana alama, lakini inaweza ikawa yeye ndio mkwamishaji wa maisha yako. Ngoja nikuambie, hivi unajua tunakwamishwa na wale watu wa karibu sana na maisha yetu kwenye imani. Mimi nimeanza nyumba kubwa sana ili nifanye finishing milioni 100. Nikaenda na mtu akaniambia hii nyumba kubwa sana. Nikamwambia hata mwenyewe ni mkubwa. Una watoto wawili wa kike wataishia wapi? Nikamwambia watakuja na watoto wao. Ananivunja moyo kwa nguvu kweli, na watoto wawili tena wa kike wakiolewa sinakuwa store. Nikamwambia nitafungua NGO. Tayari ameshaniingizia virus kwamba watoto wa kike sio warisi. Mbona anasema ukweli? Lakini wataleta watoto wao. Nikamwambia nitaanzisha NGO, taweka watoto nitasaidia. Mwingine akaniambia hii nyumba utamaliza kwa maumivu sana. Utamaliza kwa maumivu sana, lakini si nitamaliza yeye. Huyu ningemleta kwenye msingi. Angeniambiaje usipandishe maana ufiki mahali. Hapa tu uliko baba, punguza, bomoa msingi, jenga huu mstari unaokutoshea wewe. Kuna watu usiende kuomba ushauri, ni wachawi ambao hawana uchawi, lakini maneno yao ni ushirikina ulioota mapembe. Usiende, don't tell them. Kwa hiyo mimi napambana, Nalia kwamba haijaisha, naenda kwa sababu nyumbani kwangu naamini kadri ninavyozidi kwenda haina bati, iko siku nitaenda inayo bati. Na wewe unayesema haiwezekani, itawezekana. Itawezekana. Panga mambo makubwa, utende kidogo. Usikate tamaa. Sumu ya shujaa wa imani ni kukata mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Kama uko hai, wewe cha msingi mwambie Mungu tu, nisivyokuwa namtania Noeli jana, shukuru Mungu hujafa, usingekuwa unajua Loliondo leo. Si kamechelewa hata kufa yuko Loliondo hapo. Na mimi sifi. Mimi nimekata pasipoti ya kwanza hola, sijapata. Sijaenda Marekani, hata sijaenda mpaka wa Kenya hivi. Nikakata ya pili, nayo inakaribia kuzeeka, lakini nitakata na ya tatu. Hiyo ya tatu itakuwa ni ya kwenda Marekani, Ulaya na kila mahali nitaenda. Kwani alienda ana nini? Si ni roho kama mimi? Alafu nakatishwa tamaa na mambo madogo. Mambo membamba hayo lazima niende. Bwana asifiwe. Bwana mtu anacheka. Amini. Bwana asifiwe. Shujaa wa imani ni kuishi kwa imani hata kama hakuna imani. Ishi kwa imani. Hata kama hamna imani na hiyo kitu, unaona kabisa unaomba. Wakati naenda kusoma uinjilisti, nikaenda mahali nikakutana na mambo magumu, nikaona ukuta kabisa, nikarudi nyuma. Mtu akaniambia neno gumu sana. Aliponiambia neno gumu, nikamwambia hii mimi nitaenda. Nakwambia nitaenda hata kama imebaki siku 3 nife, nitavaa kola. Lakini siendi kaburini nikiitwa Abraham Lote. Na kaburi yangu haitaandikwa Abraham Lote, lazima itaandikwa mchungaji Abraham Lote. Nitaenda. Imebaki siku 2 nife, nitavaa kola. Lakini kuvaa hiyo navaa. Oh, wewe huwezi, una form 4. Nikamwambia hamna shida. Yusufu kwani si alikuwa ni la saba tu, tena la baya hajui kitu. Anasumbua akili. Nakwambia nitaenda. Siku moja mtu akaniambia, kwa kwaje mchungaji? Haukuwa hata na akili darasani. Nikamwambia Mungu abariki wenye akili darasani. Hamna. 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 Na uzuri wa Loliondo karibu hivi anajua maisha yangu. Simple and clear. Na hapa hivyo siku nikija hapa na paki ndinga ya maana hapa. Chap. Kitu ambayo watu wanakuja kuegemea kufuta. Sio ile ambayo mtu anaogopa kwa sababu akiegemea anachafuka. Anakuja mwenyewe. Anaegemea. Kuna vyombo vya moto na kuna usafiri na kuna gari. Ukiwa na gari la RAV4, unao sijui ni nini hiyo inaitwa tu chombo cha moto. Gari ni kuanzia LX Cruiser, magari gari makali makali hivi mavoki. Huwezi sumbua watu na hiyo RAV4 yako, kaa nayo kwa kutulia. Maana hata sufuria ni chombo cha moto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye imani Bwana hakatishwi tamaa mpaka jambo litokee. Andika hiyo. Mwenye imani hakatishwi mpaka jambo. Ukiona wewe umekatishwa, sio shujaa wa imani. Tutakuja kuangalia kesho mashujaa wa imani aina zao. Shujaa wa imani harudishwi nyuma. Shujaa wa imani harudishwi nyuma. Uwe na imani ya kumudu fitina zilizoko ndani ya imani. Make sure that kwamba unakuwa na imani kubwa ya kumudu fitina. Kuna fitina, anayekuombea yenyewe ni mzinzi, anayekuombea yenyewe na anakunywa pombe, lakini kwa nini nataka pombe yake au aniombee? Hujawahi kuona maembe, mwembe umekaaga tu wima lakini ni mchungu kabisa, lakini maembe yake ni matamu. Bwana asifiwe. Shujaa wa imani anamshuhudia Mungu tu, hawezi kukana imani yake. Always, everywhere, anywhere, any situation should confirm. Yaani lazima afanye creed, akiri ukiri ambao Mungu yuko, no matter what, yuko kwenye wakati gani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwenye imani, shujaa wa imani Anajiweka kwenye mizani mwenyewe. Anajiweka kwenye mizani kwenye hivi kweli inaweza. Kuna watu hawaandiki, sio hawajui kusoma. Amekuja hana Biblia, hana mahali pa kuandika na kwake ni pale tu. Si aniombe hata mimi namletea. Haya bwana, shauri yako. Kujiweka kwenye mizani mwenyewe. Shujaa wa imani lazima aweke agano na Mungu. Lazima aweke agano na Mungu. Hii ya mwisho ndio naomba kila mtu anisikilize. Shujaa wa imani anavuka mto hata kama daraja alipo. Atavuka. Hakuna daraja, no possibilities, anavuka. Hivi unajua imani ni hatari sana. Imani ni hatari sana. Kuna message nimesikia tu nisome, inasema hivi: kama unasumbuliwa na utafutaji wa mali, kusafisha nyota, kurudisha mke au mume, biashara, machimbo, piga namba hii fulani. Sina mtu wa kumjibu. Sina, sio mpatie wapi namba yangu. Lakini sina imani ya namna hii ya kwamba nikipiga hii namba nitapata hela. Sina. Lakini kama wewe ni mbabe, piga, waambie mimi niko tayari. Hawakutafuti. Ni wazushi waliopitiliza. Kwa hiyo nataka nikwambie, unavuka hata kama hakuna daraja, unavuka. Hata kama una hela mtanunua. Hata kama umeambiwa moyo, bandama, maini, mafigo, washiwashi imeoza, sema Bwana anaweza kuyafanya upya. Yaani hata kama watu wote wamesema haiwezekani, wewe sema inawezekana. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Basi hata kama haiwezekani. Sasa nataka tufanye hivi. Tamsimamisha Apostle Noel aombe kidogo. Jana tumeambiwa tujitahidi 12 kamili tuondoke, lakini hatuwezi kulingana na watu wanavyochelewa. Kesho au kuanzia leo, andika yale mambo ambayo unaona hayawezekani, ulioyaombea imeshindikana. Andika, shikilia. Jumapili tukimaliza semina tunatoa. Kwa hiyo kuanzia kesho wewe lete, mimi nitaleta ya kwangu kuanzia kesho usiku. Kuanzia leo mimi naenda kuandika, naleta, nabeba. Na imani nikiondoka hapa kuna vitu Mungu anaenda kunifanyia. Na mimi natamani kwenye semina hii, inua imani yako iliyokuwa imekufa. Andika vile vitu. Mimi sijui kama watu wananielewa. Kuna watu wananielewa kweli? Nakazana kufundisha kwa mifano sana. Ile ambayo imeshindikana wewe andika. Kuna wakati tutavaa viatu vigumu ambavyo misumari wala miiba haitatuchoma. Uko wakati ambao Mungu atatutengenezea viatu vizuri ambavyo havitapitisha miiba. The time is coming. Iko wakati tutavikwa mavazi ambayo wale waliotusema sana na kutuozesha sana watatafuta gharama kubwa ya kutusafisha ili tuwe marafiki zao. Na najua kabisa yuko mtu leo ananiambia tu Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Kilichosimama, hata kama wamekunyang'anya haki zako, wewe ni shujaa wa imani, wewe ni shujaa wa imani. Nyanyua kiwango cha imani, nyanyua kiwango cha imani. Usiangalie rafiki anasemaje, ulimwambia lakini amekimbia. Shujaa wa imani anapiganaga mpaka mwisho. Hebu tumia hizi dakika, wanyang'anye imani yako, wanyang'anye vitu vyako. Haijalishi kuna vikao, haijalishi ziko ibada za utozi na kupiga, haijalishi wamekunyang'anya vitu ulivyokuwa navyo. Yeketereposaba rabatarabasiki. Shujaa wa imani anapambana, shujaa wa imani anapambana. Hebu futa vyote walivyotamka, futa vyote walivyotamka juu yako, kataa kila ibada. Hebu bomoa misingi ya kipepo, madhabahu ya ukoo iliyoshughulikia kiwango chako, wamepiga kila kitu ulicho.
Nacho kila mtu anatoka, kila mtu anatoka, kila mtu anatoka. Haijalishi ametengeneza mauti, haijalishi ametengeneza mauti, haijalishi wametamka maneno yaliyoumiza moyo wako, haijalishi wametangaza vikao vilivyokuumiza. Shujaa wa imani anapambana, shujaa wa imani anapambana, shujaa wa imani, hebu pambana, omba, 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 usitegemee kuombewa. Anayemaanisha ndo anayepokea, anayemaanisha ndo anayepokea, anayemaanisha ndo anayepokea. Huyo aliyekamatwa miguu yake isiendelee, huyo aliyekamatwa mikono yake isiendelee, huyo aliyekamatwa elimu yake isiendelee, huyo aliyekamatwa biashara isiendelee. Shujaa wa imani angalia hayo, shujaa wa imani anapambana. Kila ibada ya ukoo, kila ibada ya ukoo inayoshughulikia maisha yako leo napiga, piga madhabahu yote, pambana, omba, omba, usiangalie nani amesimama mbele yako, nyanyua kiwango cha imani. Nilikupa mfano ya watu watatu wanne waliokuwa na ukoma, walipoamua wakasema ni bora tuliendee jeshi la Washami, kama watatuhifadhi hai tukaishi, kama watatua sawa. Lakini waliweka imani kazini, waliweka imani kazini. Na wewe usiangalie wako wangapi wanaopigana vita, wako wangapi wanaokusema. Wewe ni shujaa wa imani, wewe ni shujaa wa imani, wewe ni shujaa wa imani. Shujaa wa imani anapambana. Wewe pambana, amsha kilichouawa, amsha walichoua, amsha, wanyang'anye, wanyang'anye, wanyang'anye. Mikono yako imehifadhiwa, wanyang'anye. Jitenge na mauti, mauti ya ghafla, mauti ya umri mdogo. Wanyang'anye huduma yako, wanyang'anye huduma yako, wanyang'anye elimu ya watoto wako, wanyang'anye uhusiano wako, wanyang'anye huduma, wanyang'anye hizo biashara, wanyang'anye leo. Shujaa wa imani anapambana. Kuna mtu mmoja anamwona amepigwa kwenye huduma, alikuwa na huduma ya maombi, amepigwa. Alikuwa mwombaji mzuri, amepigwa. Alikuwa na huduma ya uimbaji, lakini amepigwa. Naona akirejesha, naona akirejesha. Shujaa wa imani, shujaa wa imani huyo anapokea, anapokea, anapokea. Omba cha kushangaa, omba cha kushangaa, omba cha kushangaa. Watu wanaelewa nini kinaendelea, wako serious, wako serious. Yeketelepesapa rapokotoroposiki, kila kilichouawa na kufufua tena, nakataa mauti, nakataa mauti. Kama mwanamke aliyebebeshwa mauti ya kujinyonga, mauti ya ajali, mauti ya operesheni, inakataa mauti. Toka, mwachie pepo la mauti, achia kizazi chake, achia sura yake, achia miguu yake. Yuko mtu amenyang'anywa kiatu, kiatu cha mguu wa kushoto, amenyang'anywa kiatu, kiatu cha mguu wa kushoto, mapepo yameshughulika na hatima yake. Toka, achia, acha hicho kiatu, acha hicho kiatu, kimbia, toka, toka kwa huyo aliyekamata, aliyekamata kesho yako, ninakunyang'anya, ninakunyang'anya, kimbia. Hiyo huduma ya maombi, mguu wa kushoto uliokamatwa na mapepo walibeba viatu vyako, piga, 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 kila maseketerepo rakakata na masiki na bomoa kila ibada ya falme za giza, napeleka damu ya Yesu. Kila mwanamke aliyenyang'anywa kibali chake, natangaza ushindi. Yeketereposiki rapokata na masaka kwa jina la Yesu. Shujaa wa imani anarejesha viatu vyake, shujaa wa imani anarejesha kibali chake, shujaa wa imani anarejesha huduma, shujaa wa imani anarejesha furaha yake, shujaa wa imani anarejeshewa, anarejeshewa. Yesu. Peseketa rakakata na masiki riepeke raposaka kwa jina la Yesu nafufua mashujaa wa imani waliouawa kama leo, nafufua mashujaa wa imani waliobeba majeraha kwa jina la Yesu. Riepeseketa rakakata rabosiki roposeketa rieketa rabosa kwa jina la Yesu. Kila aliyenyang'anywa kitu leo ninarejesha kwa jina la Yesu. Pandisha mikono yako juu, tulia kimya. Weka hiyo mikono juu, tulia kimya. Ndio. Weka hiyo mikono yako juu, tulia kimya. Tulia kimya. Mpatie nafasi. Kuna vitu vimeuawa vinafufuliwa hapa. Wako wafanya biashara wamepigwa.
Wako wafanyabiashara wamepigwa, kuna watu wamenyang'anywa huduma. Angalia vile wanatoka, angalia vile wanatoka, angalia vile wanatoka, angalia vile wanatoka. Msaidie, msaidie huyo kwa nyuma. Angalia vile anatoka, mikono yake ilipozibwa imeanza kuachiliwa, miguu yake ilipozibwa. Angalia vile wanachomoka, angalia vile wanachomoka. Walionyang'anywa huduma, walionyang'anywa biashara, walionyang'anywa ndoa, walionyang'anywa kibali, angalia vile wanaachiliwa. Mashujaa wa imani wamepigwa ili wasiombe, ili wasifanye kazi, ili wasifanye biashara. Angalia wako wengi walionyang'anywa vibali, walionyang'anywa biashara, walionyang'anywa miguu yao. Angalia vile wanachomoka, angalia vile wanachomoka. Wamezika viatu vyako, wamezika viatu vyako, wamezika viatu vyako. Natangaza damu ya Yesu, natangaza damu ya Yesu. Kila aliyepiga miguu yako, angalia mikono ya mtu inavyotetemeka, ishara ya kutoka, ishara ya kutoka, ishara ya kutoka. Tunaangua mtu hapa, umezima, umezima. Haya, fanya haraka, fanya haraka. Hao marafiki uliokuwa nao waliokunyang'anya vitu vyako wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa. Chochote mlichonyang'anya, nafuta mauti, nafuta mauti kwa jina la Yesu Kristo. Hebu jiombee ulinzi hapo ulipo, jiombee ulinzi kabla hujaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Mauti hautasimama, hauna nafasi kwake, hauna nafasi kwake, hauna nafasi kwake kwa jina la Yesu, hauna nafasi kwake kwa jina la Yesu, hauna nafasi kwake. Chomoka sasa na mwachie kwa huru kwa damu ya Yesu Kristo. Operation haitakuwepo kwenye hili tumbo, operation haitakuwepo kwenye hili tumbo. Nafuta operation, nafuta maneno yaliyotamkwa kwa vyakula katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mtendee. Baba pokea sifa, Baba pokea heshima, kwa sababu unastahili. Ibada ya mfalme tunaiachilia kwako, na achilia ulinzi kwa ajili ya kila mmoja anapotoka mahali hapa, ulinzi wako utembee naye katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu Kristo nimeomba, amen. Mungu akutie nguvu sana, Mungu akubariki. Kesho ujitahidi kuwahi, kumbuka kwenda kufanya kile ulichoelekezwa na mhutubu wetu wa semina hii. Andika chochote unachotaka Mungu afanye kwako.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.